Mwenyekiti wa muungano wa manaibu gavana Reuben Kamuri ameendeleza wito wa kutaka mabadiliko makubwa ya kisheria kufanyika ili kuimarisha majukumu yao. Hii ni kufuatia visa vingi vinavyoshuhudiwa vya uhusiano mbaya kati ya magavana na manaibu wao, huku baadhi ya manaibu wakiachwa nje ya masuala ya kaunti. Wiki iliyopita muungano huo uliwasilisha mswada mpya mbele ya Seneti ukilenga kufafanua majukumu yao ili kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika usimamizi wa kaunti na kukuza uhusiano mzuri wa kikazi na magavana wao.
There must be clear respect for the two offices. There must be clear respect to the governor office. There must be clear respect to the deputy governor office. This office is enshrined in the constitution. Wakati watu wanaenda kwa uchaguzi, lazima kukuwe na governor na kukuwe na deputy governor. Na wakati watu wanaenda uchaguzi, inakuanga furaha kubwa. An union with a clear mandate, they are going to work for the people. Lakini inakuwa after watu wamechaguliwa, karata zinaanza. We have said enough is enough. We have also said devolution, the deputy governors are in the pillars, will be the forefront to protect the devolution. It works in the best way possible. Kama hiyo devolution itafanya kazi, lazima tufanye sisi wote kazi pamoja.